Jumatano imekuwa siku ya pili ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya mashauriano na baadhi ya viongozi wa walimu, na ilikuwa zamu ya chama cha KUPPET. Jumanne alikutana na baadhi ya viongozi wa KNUT. Sadfa ni kuwa kama vile ilivyokuwa Jumanne ambapo katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion alikosa kuonekana katika mazungumzo na rais, katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori hakuonekana hapa. Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion amesema kuwa hakuhusishwa katika mazungumzo kati ya rais na viongozi wa KNUT walioongozwa na mwenyekiti Mudzo Nzili. Hata hivyo, Nzili anasisitiza kuwa katibu mkuu wake alifahamu yote.
I called him. He came. We sat. We discussed. He refused. The steering took a decision because this work is on consultative.
Katika mazungumzo ya Jumatano hii, Rais Uhuru Kenyatta alivitaka vyama vya walimu kushirikiana na tume ya kuajiri walimu nchini TSC katika mkataba wa pamoja wa mashauriano kuhusu malipo.
We have agreed that we shall go back to the table and within one month we shall have gone through the CBA, and I want to say that we are happy that you've returned hope to the teachers of this country.
We have agreed of the need for both parties to come to the table and to negotiate in a peaceful environment with the objective of ensuring that we look after the welfare of our children and we once again bring harmony to the education sector.
Katika mashauriano ya Jumanne kati yake na viongozi wa KNUT, Rais aliagiza TSC kuwalipa walimu mishahara yao ya mwezi Septemba.
The spirit of reconciliation and consideration, I also have urged the Teacher Service Commission to consider paying all teachers their September 2015 salaries and union dues at the earliest opportunity.
Kwa serikali huenda suluhu ipo japo kwa njia mbadala, lakini miongoni mwa vyama vya walimu ni hali ya mkono wa kulia kutojua mkono wa kushoto ufanyalo. Alex Kiarie, QTV.